Basi leo hii Padre Matern Secondary School tulikuwa na jambo letu. Uelekeo ni wapi? Mikumi National Park. Basi tulitembea umbali mrefu, hatimaye tukafika hoteli ya Veta. Kama unavyoona tulikuwa tunaingia hapo kwa ajili ya kupata chai nzito na kisha tuendelee na safari ya kutalii. Tulikuwa na gari mbili. Watoto wetu walienjoy kidogo. Kama unavyowaona, basi mara tukafika Mikumi National Park na kupokelewa na uongozi mzuri kabisa wa Mikumi National Park. Basi hapa huwezi kupita bila vibali, taratibu za kukata vibali, na hatimaye tukaingia bwawani. Hapa kuna bwawa la mamba, viboko na vitu vingine. Basi hebu tumsikilize mwongozi wa watalii, ana lake la kusema.
Ila majike wanakuwa hawana pembe, lakini zile pembe ndio zina.
Ase, hawa ni viboko. Angalia, ni hatari kidogo, wako wengi na kutosha.
Martin, natokea Padre Matern Secondary School. Tumekuja kutembelea Mikumi, tumeenjoy sana, tumeona wanyama mbalimbali kwa mfano simba, zebra.
Naam, kwa majina naitwa Ignace George Feza, na siku ya leo tunafurahi sana kuja hapa Mikumi National Park. Tunafurahi sana yani kama wanafunzi wote mnavyotuona hapa. Tunashukuru wazazi wetu kwa kutuchangia hela hatua na tunashukuru walimu kwa upendo wenu mpaka tumefika hapa. Na kama unavyoona hapa ni mahali pa nje ambapo kuna watalii mbalimbali wamekuja kutoka nchi mbalimbali, na hii inaweza kukuza uchumi wetu katika taifa letu, inatuongezea kipato katika mbuga zetu.
Naitwa Sister Godfrida Mwaka, ni matroni wa sekondari ya Padre Matern. Tuna furaha sana kuwa na wanafunzi pamoja na viongozi wa shule. Tunafurahia mazingira haya, tumekuja Mikumi kujifunza vitu mbalimbali katika paki hii ya Mikumi. Tunawakaribisha watu wote, pia tunawashukuru wazazi.
Tumsifu Yesu Kristo kwa wote. Naitwa Sister Maria Gaujosa Mzenga wa shirika la Masista wa Upendo wa Mtakatifu Francisco wa Asizi, ambaye ni matroni kutoka shule ya sekondari ya Padre Matern pale kwetu Michenga. Tumefurahi leo tumewaleta vijana wetu study tour hapa Mikumi baada ya kusoma kwa muda mrefu, wamekuja walau ku fresh mind. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai na kufanikisha study tour. Wazazi tunawashukuru kwa michango yenu. Mama shirika tunawakushukuru sana kwa kutupa nafasi na wote waliofanikisha shughuli hii. Safari yetu, tour yetu ilikuwa nzuri sana na vijana.
Si wazazi wote ambao hawajawaleta watoto wao Padre Matern Secondary, tunatamani kwa namna moja au nyingine basi wawalete watoto, kwa sababu watoto wamefurahi na wameenjoy sana. Hiyo ni fursa kubwa sana kwa wazazi na walezi ambao wanashikilia watoto wao nyumbani, hawaelewi sehemu gani wa kuwapeleka. Basi tunawaomba kwa namna moja au nyingine basi wawalete watoto wao Padre Matern Secondary kwa elimu bora kwa kizazi hichi na kijacho. Nawashukuru sana.
Naitwa Dennis Isaya Nduye, mimi ni mkuu wa shule wa Padre Matern Secondary School. Basi leo tumekuja hapa Mikumi National Park, tumewaleta wanafunzi mara baada ya kumaliza mitihani yao ya midterm, basi waje walau kidogo kurefresh, lakini pia kujifunza mali asili zilizokuwepo za Watanzania. Hii ni mali yao. Kwa hiyo tumekuja kufanya utalii wa ndani, kuchangia pato la serikali. Kama unavyoona watalii wanatoka huko mbugani, nasi tumetoka huko. Lakini basi kama unavyoona kuna vitu vingi sana ambapo leo wamekuja kujifunza hawa wanafunzi wa Padre Matern Secondary School. Sisi tunajali sana mustakabali wa watoto. Kama walimu tunatambua kuna kipindi fulani watoto psychologically wanakuwa wako stressed, wamesoma sana, wametumia nguvu nyingi hapa na pale. Kwa hiyo kuna muda tunatakiwa kuwapumzisha ili waweze kurefresh na waanze upya. Namna hiyo unavyoona ni watalii wengi kutoka nchi mbalimbali wanakuja kutoka huko mbugani, wengi wametoka huko. Basi tumekutana na nchi mbalimbali, watoto wamekutana, wameweza kubadilishana mawazo na watu kutoka Italy, watu kutoka Ujerumani, watu kama unavyoweza kuona kuna baadhi ya picha unaweza ukaona. Basi tumeweza kujifunza vitu vingi sana. Ni sasa niweze kuwakaribisha wazazi kwamba waweze kuwaleta watoto wao Padre Matern Secondary School. Ni shule ambayo inajali sana maendeleo ya watoto, na mara nyingi sana tunajaribu kufuatilia namna ubongo wa mtoto unavyokuwa na nini, na anatakiwa kujifunza mambo mengi mengi. Kwa hiyo basi msimu mpya umeshaanza. Tumeanza kudaili watoto wa pre-form 1, shule tunafungua tarehe 15. Basi waweze kukaribia kuwaleta watoto wao Padre Matern Secondary School ili waweze kujifunza mambo mengi na ya kidunia nzima. Kama hapo tunakutana almost na watu wa dunia nzima. Na mwisho nipende kuwashukuru timu nzima ya uongozi wa Padre Matern Secondary School, mimi kama mkuu wa shule pamoja na wenzangu walimu wengi tumekuja nao hapa. Lakini pia niwashukuru Masista Upendo Mtakatifu Francisco Asizi. Wao ndio wametuwezesha sisi kuwepo hapa na wao ndio wamiliki wa hii shule. Basi niweze kuwapongeza. Karibuni sana, karibuni sana hapa Mikumi National Park. Muweze kukuza uchumi wa nchi yetu. Siku nyingine basi yeyote yule unajisikia unakuja kutembelea sehemu kama hii, ni sehemu nzuri sana. Watoto wetu leo wameenjoy sana. Asante.